Naam, bwana, kama ilivyo ada tunafahamu kabisa kwamba wasanii hawa wa hapa Bongo wana vitu vyao exceptional. Unaelewa eh? Ni kutokana na kwamba kila msanii bwana ana kitu ambacho tunaelewa kabisa kwamba ni yuko vizuri katika huo upande, na HARMONIZE tunajua kabisa kwamba ukiachana na kipaji ambacho yuko nacho cha uandishi, melody na vitu vingine kibao, lakini mshikaji bwana huyu anajua kutengeneza stunt. Tuseme tu ukweli kwamba Konde bwana ni moja kati ya wasanii hapa Tanzania wanajua kufanya vizuri kabisa upande wa showbiz. Ukisema showbiz, mambo ya makiki, mambo ya kutengeneza vitu fulani hivi vya kucatch attention, kutengeneza headlines, vichwa vya habari. Bwana HARMONIZE yuko vizuri sana kwenye hiyo issue. Na hii bwana tumeishuhudia usiku wa kuamkia leo katika tunzo za TMA, Tanzania Music Awards, ambapo kulikuwa kuna rumors nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea huko mitandaoni kwamba HARMONIZE hivi yuko single na aliweka wazi kwamba anataka kuingia katika mahusiano rasmi kabisa, na hivi karibuni bwana tukamuona akiwa yuko close sana na tukamwona yuko very close na wadada kadhaa. Umeona watu wakasema kwamba anataka kuwa katika mahusiano na Kajala, wengine wakasema kwamba Kajala ameisha mkataa. Kajala alikuwa anaweka posti fulani hivi ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba yuko straight, hataki kabisa kurudi rudi nyuma, anasonga mbele, na watu wakasema kwamba Kajala yuko katika mahusiano. Sasa kukawa kuna mwanadada mwingine ambaye ana bonge moja la shape ambaye alishawahi kuingia katika controversy na HARMONIZE. Hapa tunamzungumzia Malaika Cute. Bwana Malaika Cute bwana, tunajua kabisa kwamba alishawahi kuwekaga comment fulani hivi ya kusema kwamba HARMONIZE ni uchafu na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day Malaika Cute akaja akaomba radhi, na baada ya kuomba radhi ni kwamba HARMONIZE alivyokuwa single, wadau wakaanza kuchombeza kwamba bwana, kama vipi HARMONIZE aruke na Malaika Cute kwa sababu ana vigezo ambavyo yeye HARMONIZE anavyovitaka. Lakini pia Malaika Cute ni moja kati ya wasanii ambao ni moja kati ya wanadada masocialite hapa Tanzania ambao sasa hivi wana trend. Kwa hiyo basi ikiwa ni couple na HARMONIZE, moja kwa moja Konde ata trend kama the way ambavyo ilivyokuwaga hapo awali na Kajala. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wana suggest kwamba HARMONIZE aingie katika mahusiano na Malaika Cute, na HARMONIZE kweli akawa kama vile ana tease, akamposti siku moja, mambo yakaenda viral. Umeona eh? Sasa katika tunzo jana ni kwamba tunzo za HARMONIZE zilikuwa zinapokelewa na Malaika Cute. Na ukizingatia kwamba Malaika Cute alikuwa yuko na mpambe namba moja hapa Tanzania wa macelebrity Mwijaku, basi moja kwa moja alivyoitwa kuchukua tunzo HARMONIZE, Malaika Cute ndiye aliyeenda pale mbele. Kwa hiyo hii bwana, wadau wakasema oho, imekuwaje Malaika Cute ameenda kumrepresent HARMONIZE kwa kupokea tunzo yake? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mjadala mzito, watu wengi sana walizungumza sana kuhusiana na hiyo issue kwamba bwana, imekuwaje Malaika Cute ameenda kupokea tunzo ya HARMONIZE, kuna nini? Ukaribu huu umeanza wapi? Na ukizingatia kwamba kumekuwa na rumors za HARMONIZE, watu wamekuwa wakimchochea kwamba aruke na Malaika Cute, alafu Malaika Cute ameenda kupokea tunzo, imekuwa ni bonge moja la headline. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vimemake headline usiku wa kuamkia leo katika tunzo za TMA ni hii issue ya Malaika Cute kwenda kupokea tunzo ya HARMONIZE. Umeona bwana, HARMONIZE ameshinda tunzo mbili by the way. Ameshinda tunzo ya msanii, ameshinda tunzo ya wimbo bora wa mwaka kupitia wimbo wake wa Single Again kwa mwaka 2023, lakini pia ameshinda tunzo ya album bora ya mwaka kupitia albamu yake ambayo aliitoa mwaka huo huo inayokwenda kwa jina la Visit Bongo. Umeona bwana, sasa kitendo cha Malaika kwenda kuchukua tunzo ndo kimeongeza kama vile cherry on top kuhusiana na issue ya HARMONIZE kutrend. So katika peji mbalimbali huko mitandaoni leo kuna video nyingi sana zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Malaika Cute akiwa anapokea tunzo ya HARMONIZE. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba bwana, imebidi niamke, kwa nini ameenda kupokea Malaika Cute tunzo ya HARMONIZE? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, Malaika Cute na tunzo ya HARMONIZE Single Again wimbo bora wa mwaka 2024. Bwana amewezi kuacha hii huge, haiwezi ipite hivi hivi. Watu wanasema kwamba HARMONIZE hawezi kumwacha Malaika Cute apite hivi hivi, na ukimwangalia Malaika Cute mwenyewe yuko bonge na bonge moja la shape. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, Malaika Cute lazima apeleke hiyo tunzo nyumbani kwa HARMONIZE. Sijui itakuwaje jamani. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba baada ya Malaika Cute kwenda kupokea tunzo ya HARMONIZE inatakiwa pia aipeleke sasa kwa HARMONIZE mwenyewe nyumbani kwake. Kwa hiyo wadau wanakuambia ehe, haiwezi akaondoka hivi hivi. Lakini pia kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, moja kati ya matukio yaliyoshangaza watu wengi sana ni baada ya mrembo Malaika Cute kwenda kuchukua tunzo ya msanii HARMONIZE katika kipengele cha wimbo bora wa mwaka kupitia wimbo wa Single Again. Lakini kuna mtu mwingine hapa kwamba mrembo Malaika Cute alivyoenda kumchukulia star HARMONIZE tunzo yake ya wimbo bora wa mwaka. Unajua kwamba HARMONIZE jana hakuwepo, kwa hiyo Malaika Cute ndiye aliyeenda kupokea tunzo yake. Na hii tunzo bwana, mtu ambaye ali announce kwamba mshindi wa hii tunzo ni nani alikuwa ni Babu Tale. Kwa Babu Tale bwana akataja tu pale kwamba bwana, mshindi wa tunzo ya wimbo bora wa mwaka HARMONIZE Konde Boy, moja kwa moja Malaika akanyanyuka na Mwijaku mpambe kwenda kupokea tunzo hiyo.
Kwenye tuzo hizi mwanamuziki bora, wanasema kwa kizungu best song of the year, and the winner is Harmonize.
Yeah, so huyo alikuwa ni Babu Tale bwana akiwa anaelezea kwamba kwenye tunzo hiyo bwana, msanii wimbo bora wa mwaka, Song of the Year, Best Song of the Year, moja kwa moja akataja pale mshindi ni Harmonize. Kwa hapo ndipo Malaika bwana akapanda ulingoni pale stejini kwa ajili ya kwenda kuchukua hiyo tunzo. Kwa hapo kuna page hapo amekuja ameandika kwamba bwana, mzigo wa Harmonize mpeni Malaika. Maneno hayo ya wadau huko mitandaoni bwana. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mengi na mazito vile vile, hususan kuhusiana na hiyo issue ya binti huyu kwenda kuchukua tunzo ya Konde Boy. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza baada ya hili tukio kuhappen jana. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Miss Renee anasema kwamba bwana, kwani hili kalio limekaaje? Mbona limechongoka chongoka hatulielewi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anasema kwamba bwana, dada kajua kujizalilisha huyo. Du, katoka kwa shehe Momo mpaka sasa hivi ameenda kwa mvuta Mzunde. Kweli kabisa, yani nimeamini kwamba dada akili zake zipo makalioni. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, yani mpaka Babu Tale mwenyewe anaona aibu jamani huyu dada. Okay, hapo watu wanasema kwamba Babu Tale anaona aibu kwa sababu Babu Tale alikuwa ni family kwa huyu dada, kwa sababu unajua kabisa kwamba Babu Tale na Diamond ni familia, ni mtu na meneja wake. Diamond ana kakake wa damu anaitwa Ricardo Momo. Ricardo Momo ndo alikuwa amemuoa Malaika, lakini sasa hivi wameachana. Ricardo Momo na Malaika sio mtu na mkewe. Ricardo Momo ameoa mwanamke mwingine, Malaika yuko single. Sasa Malaika leo ameenda kuchukua tunzo ya Harmonize, ni kitu ambacho kina insinuate kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. Sasa ameenda kuchukua tunzo hiyo mbele ya Babu Tale. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba hapo hata Tale mwenyewe atakuwa anaona aibu. Lakini kwa chana hiyo kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, sisi ndio wifi yetu sasa tumeshamkubalia aende kwa Konde. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, shape yake sijui imekaaje, yani imekaa kama Benua, kama Benua Mchaga. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, hili kalio bwana liko kama Joyce Wowowo, nani anamkumbuka? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo, yani si alisema kwamba Harmonize ni mchafu kwake, leo hii imekuwaje ameenda mpaka kumbebea tunzo? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hili kalio kwa kweli hapana, linatia mpaka hasira, yani linachekesha. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hilo kalio sijui likoje jamani. Kwa hiyo kuna watu wengi sana hapo wameanza kucomment kwamba hawaelewi shape ya huyu dada ilivyo. Okay, hii shape kama unavyoelewa kwamba yeye mwenyewe pia nadhani alishawahi kuwekaga wazi kwamba inasemekana hii shape yake bwana sio original, ni kwamba alienda kufanya plastic surgery kwa ajili ya kujiongeza nyama fulani hivi bwana, kuongeza confidence, ajiamini, ajikubali yeye mwenyewe kwa muonekano huo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho yeye mwenyewe amechagua na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.